Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika mchuzi wa maini mtamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo: utahitaji kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, chumvi kiasi chako, mafuta kupikia vijiko 3 mpaka 4 vya kula, pilipilimanga ya unga kijiko nusu kidogo, currypowder kijiko nusu kidogo, beefmasala kijiko 1 kidogo, tomato ya mkebe vijiko 3 vya kula. Maini nitatumia nusu kilo ambao tayari nimeshaosha. Karoti nitatumia karoti moja ndogo ambao nimeikata kwa urefu. Kitunguu maji kimoja cha kiasi, ndimu nusu, na mwishowe utahitaji pilipili boga za rangi tofauti ambazo nimezikata kwa urefu. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka mafuta vijiko 3 mpaka 4 vya kula. Yawache mafuta yapate moto na kisha utaweka kitunguu maji na utakikaanga mpaka kikianza kubadilika rangi. Kitunguu chako cha maji kikianza kubadilika rangi, utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na utakoroga kwa haraka, na kisha fuatilia na karoti pamoja na pilipili boga na utazikoroga na utafunika uache zipikike mpaka ziwe laini. Ukishaona pilipili boga na karoti zinaanza kunywea, utafungua na utaweka tomato ya mkebe vijiko 3 vya kula na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha nitaweka takribani kikombe robo katika kibati changu cha tomato ya mkebe ili kutoa tomato ambayo iliyobakia, na utaendelea kukoroga vizuri. Mchuzi wako ukishakuwa mzito kama hivi, hakikisha unakamulia ndimu kwanza kabla ya kuweka maini, na kisha utachanganya vizuri. Fuatilia na maini yako ambayo tayari umeyaosha, na utaweka na spices ambayo itakuwa ni currypowder kijiko nusu kidogo, beefmasala kijiko 1 kidogo, na mwishowe utaweka pilipilimanga kijiko nusu kidogo, na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utanyunyiza chumvi kiasi chako na utakoroga maini yako vizuri na utafunika uache maini yako yapikike kwa moto mdogo mdogo. Ikiwa utataka maini yako yawe na mchuzi, utaongeza maji kikombe robo pembeni na utachanganya maini yako vizuri na utawacha endelee kupikika kwa moto mdogo mdogo mpaka maini yako yaive. Hakikisha unapoacha maini yako yapikike, usiyawache maini yakapikika yakawa makavu. Ni vizuri kuacha maini yako yawe malaini, ndipo utakaposikia utamu wa maini. Na mchuzi wangu wa maini uko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na enjoy mchuzi wako wa maini. Na mchuzi wangu wa maini uko tayari kama unavyoona katika video. Unaweza tolea kwa chapati, wali, mkate ama kitu chochote upendacho na enjoy mchuzi wako wa maini. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda.
Ikiwa mnataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine, na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika Instagram yangu kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.